Karibuni tutafakari tena pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio ambapo tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena au Yesu atakuja tena. Ujumbe wetu wa leo unasema sisi nasi tuwe kama mamajusi kwa shida za watu wengine. Katika tafakari iliyotangulia hii, tuliona changamoto walioipata wazazi wa Yesu, yaani Yosefu na Bikira Maria, ya kumzaa mtoto Yesu katika zizi la ng'ombe na kumlaza mtoto Yesu katika hori la kulishia wanyama. Pengine ile ilikuwa ni sehemu tu ya changamoto walizokumbana nazo tangu mwanzo wa safari ya kutoka Nazareti kuja Bethlehemu. Kwa mfano, kitendo cha Yosefu kulazimika kufanya safari na mkewe, yaani Mama Bikira Maria, aliyekuwa mjamzito wa kukaribia kujifungua, haikuwa rahisi. Ni kwa sababu tu walilazimika kufanya hivyo kwa amri ya watawala. Vilevile, safari hii ya kutoka Nazareti mpaka Bethlehemu sio safari ndogo. Umbali kutoka Nazareti hadi Bethlehemu ni takribani kilomita kati ya 130 hadi 150. Kipindi hicho, safari ya umbali huu ilichukua siku kadhaa kwa usafiri wa wakati huo, yaani usafiri wa kutembea kwa miguu au kwa kutumia punda. Sasa jaribu kutafakari, mama mjamzito anayekaribia kujifungua anatembea mwendo mrefu kiasi hicho. Kama wasafiri wengine, alijumuika kulala njiani, alipigwa na baridi, akapatwa na njaa na kiu na changamoto nyinginezo za njiani. Lakini pamoja na changamoto hizi, kama tulivyoona katika tafakari iliyotangulia, kwa Mungu kila kitu kinafanyika kwa sababu maalum. Yesu mwenyewe anasema jambo fulani linatokea au linafanyika ili andiko litimie. Lakini basi utaona ule haukuwa mwisho wa changamoto kwa wazazi wa Yesu. Badala ya wao kurudi na mtoto Yesu nyumbani baada ya kuhudhuria kuandikishwa kama ilivyokuwa au kama ilivyoamrishwa na Herode, Bikira Maria na Yosefu walijulishwa kuwa mtoto anatafutwa auawe. Kwa maana hiyo, walishauriwa wakimbilie Misri kumficha mtoto. Lakini tunaona Yosefu na Maria walikuwa sio watu wenye uwezo mkubwa kiasi cha kujikimu kwa safari na kuishi katika nchi ya mbali na ya ugenini. Umbali kutoka Bethlehemu kwenda Misri kwa miguu na kwa njia za wakati huo ni takribani kilomita 65 mpaka 70 kufika mpakani. Kwa hiyo ni mwendo wa siku moja au siku mbili, lakini inategemea walikaa katika mji gani, kwa sababu Misri nayo ni taifa kubwa. Hata wakati huo Misri ilikuwa ni kubwa. Walipoanza safari, lengo lao lilikuwa ni kuandikishwa na kurudi makwao. Hawakutarajia maswahibu ya kuzaliwa mtoto safarini au shida nyingine kubwa kama hii ya kutokurudi makwao. Hivyo ni hakika hawakuwa na fedha za ziada. Tunaweza kujiuliza, ni nani aliyewezesha ile safari, yaani safari ya kutoka Bethlehemu kwenda Misri na kuishi huko. Tumesoma habari ya mamajusi. Hawa walikuwa ni watu mashuhuri ambao walisafiri umbali mrefu wakiongozwa na nyota kuja kumtembelea mfalme wa wafalme, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma Kwamba hawa watu walimletea Yesu zawadi mbalimbali na za thamani. Sasa zawadi hizi hazikuwa chache kama tunavyoweza kufikiri. Hawa ni watu mashuhuri na matajiri, hivyo kama ni zawadi ambazo za thamani vile vile walizisheheni vizuri, yaani walikuja na zawadi za kutosha. Maandiko yanasema baada ya hawa watu kuondoka, Yosefu, Maria na Yesu waliweza kuelekea Misri kukwepa mtoto Yesu asiuawe. Lakini maandiko hayaelezi zile zawadi walizipeleka wapi. Lakini tunachojua ni kuwa wazazi na mtoto waliweza kuelekea Misri, wakafika salama na kuishi kwa muda mrefu mpaka Herode alipofariki. Sasa hapo ndio utaona kwamba huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa wale mamajusi kuwaletea zawadi ambazo zilitosheleza kujikimu kwa ile safari. Ilikuwa ni kusudio la Mungu kwa hawa watu mashuhuri kuja kumwona mtoto Yesu, sio tu kumwona na kumsujudia, bali pia kumwezesha katika safari. Zawadi zile ni mpango tosha ulioandaliwa kwa kusudio la Mungu kuiwezesha safari hii au kuiwezesha hii familia iliyokuwa na mfalme kusafiri hadi Misri na kuweza kujikimu mpaka hapo Herode atakapokufa. Ndiyo maana maandiko hayasemi kama familia ya Yesu, Maria na Yosefu ilipata shida kama za Yusufu ya kutafuta au kufanya kazi. Tunakumbuka kisa cha Yusufu ambaye ndugu zake walimuuza kwa wafanyabiashara. Biblia haituambii kama Yosefu alihangaika kutafuta kazi. Biblia haielezi kama walipata taabu ya aina yoyote ya maisha kule Misri. Pengine basi zile zawadi ambazo ni za thamani ziliwawezesha kusafiri na kuishi salama kwa muda wote walipokuwa kule Misri. Kumbe basi wewe na mimi tunaweza kuwa ni njia ya mafanikio ya mtu mwingine. Inapotokea mtu anafanikiwa kwa njia yetu, tunapaswa kujua ni mpango wa Mungu na kamwe tusisite kuwawezesha. Tujue kwamba sisi tumeandaliwa kwa ajili ya mafanikio ya wengine. Pia ni vyema kumshukuru Mungu kuwa tumefanyika daraja la baraka kwa wenzetu, kwa sababu tunapowabariki wengine, sisi nasi kama mamajusi tunabarikiwa zaidi, kwani mkono utoao ndio upokeao. Mamajusi walibarikiwa kwa kumbariki Yesu. Hakika hawakutoka mikono mitupu. Kumbe tunapofanyika daraja la mafanikio ya wenzetu, tusijisikie vibaya, kwani thawabu yetu ipo. Tutakapoona wivu au kukataa kuwabariki wengine, eti hatutaki wafanikiwe, tunaipoteza ile baraka iliyoandaliwa kwa ajili yetu. Hakika tusiipoteze baraka, bali tufanyike daraja kwa mafanikio ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.